Boti hiyo unayoona katika picha hizo ni kwamba inamilikiwa na wapiga mbizi hao hasa kutoka kampuni hiyo ya Subsea, na wawili kati yao ndio walikuwa wamezama ndani ya bahari na sasa wametoka baharini. Vile vile kulikuwa na wapiga mbizi wengine kutoka kikosi cha wanajeshi wa maji, na hatujui sasa ni lipi ama ni kipi kinachofuata baada ya wao kukamilisha upiga mbizi ama kuzama ndani ya bahari. Walianza mwendo wa saa 1 asubuhi leo na hivi sasa tumeona boti hiyo imeweza kuondoka katika eneo hilo ambalo gari lilikuwa limezama jana, na kwa hakika iwapo kama kuna lolote ambalo litaweza kufanyika kwa sasa, basi tunasubiri kwa sababu mtazamaji, wapiga mbizi tayari washatoka ndani ya maji, na pale namuona Kanali Lawrence Gituma kwenye kile chombo ambacho kiliweza kuwekwa pale juu, chombo ambacho mtazamaji, kitatumika katika kulivuta lile gari. Lawrence Gituma ama Kanali Lawrence Gituma amekuweko hapa na sisi tangu operesheni hii kuanza, na leo namuona ameenda pale katikati mwa bahari, na natumai kwamba hapo baada ama muda mfupi uliopita tuliweza kuona kwamba kulikuwa na mkutano na niliweza kuona wapiga mbizi walipokuwa wakitoka majini, basi naamini kwamba walikuwa wanaarifu tu ni yepi ambayo walikuwa wanaendelea. Na boti hiyo unayoiona inayosimama pale karibu ni kwamba namuona Lawrence Gituma ambaye anaabiri boti hiyo, na naamini kwamba ametoka pale na taarifa muhimu. Kumbuka kwamba amekuwa hapo kwa muda mfupi tu kabla ama baada ya wapiga mbizi kutoka ndani ya maji, lakini kumbuka kwamba changamoto ambazo walikuwa wanakumbana nazo jana ni juhudi zao za kujaribu kuweza kulifunga lile gari kutoka maji katika kimo hicho cha mita 57 ndani ya maji. Walikosa kufaulu hiyo jana kwa sababu ya changamoto ambazo walikumbana nazo zikiwemo mawimbi makali baharini. Lakini kwa hakika mtazamaji, navyoona mambo ni kwamba kuna matumaini na hapa ni utulivu tu, na kwa hakika jinsi shughuli hii au pilka pilka inavyoendelea, basi kwa hakika mtazamaji, matumaini yanaendelea pia kuongezeka na kwa sababu naona hata wale wanaohusika katika shughuli hii ya leo ni kwamba idadi yao imeongezeka, wapiga mbizi wameongezeka. Hiyo jana tu tulikuwa tunaona wapiga mbizi na hata maafisa wachache ambao wamekuwa wakiendeleza shughuli hii, lakini hii leo baada ya kampuni hiyo ya Afrika Kusini kuweza kutoa wapiga mbizi hao, basi huenda tukapata hata ama kufaulu katika shughuli hii, kwani ni shughuli ambayo kwa hakika mtazamaji imekuwa ikifuatiliwa na wengi sana, Wakenya wengi wakiwa na matumaini wakitaka kwamba kuweza kuona juhudi hizi zimeweza kufaulu, na kwa hakika kumbuka kwamba ni zoezi ambalo limekuwa likiongozwa na kikundi ama kikosi cha jeshi la wanamaji. Na mtazamaji, unavyoona kwamba pale juu tayari kuna kreni ambayo naamini kwamba imeanza kushughulikiwa, na kwa sasa wale wapiga mbizi wako pale kwenye boti hizo mbili ndogo, na wale ambao wako juu natumai kwamba kuna taarifa ambayo washapokea. Na pengine mtazamaji, kumbuka kwamba hapa operesheni inaendelea chini ya ushirikiano wa taasisi tofauti za serikali zikiongozwa na kikosi cha wanajeshi wanamaji, na kumbuka kwamba inafanywa kulingana na utaratibu wa wake Kanali Lawrence Gituma ambaye ni afisa wa jeshi. Na kumbuka kwamba ni hiyo jana tuliweza kufahamishwa kwamba inafaa kutekelezwa kwa utaratibu mno, kwa sababu hapa wanashughulikia swala ambalo linahusu mwili wa binadamu, kwa sababu tangu siku 13 sasa kufikia leo miili ya Amanda na Mariam imekuwa ndani ya maji, na kwa hakika katika ile hali ilivyokuwa pale ndani basi itabidi wale wapiga mbizi ama maafisa wanaendelea na shughuli hii wakuwe makini sana, kwa sababu iwapo wakati wanapovuta gari hilo basi huenda kukakuwa na changamoto yoyote, basi hawangependa suala ama ajali yote itokezee na kuwa waanze tena upya zoezi la kuanza tena kutafuta lile gari. Itakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hivi sasa tunapoona ni kwamba hata maji yenyewe yameanza kuwa machafu na vile vile mawimbi baharini ni makali.
Na mtazamaji, kwa hakika hapa tunatarajia kwamba tutaweza kufaulu na ama hata wapiga mbizi waweze kufaulu katika shughuli hii. Na kwa hakika kuna vifaa tunaona wanabadilishana pale, sijui ni nini hasa, lakini yote hayo natumai ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika zoezi hili ili kuweza kuliopoa lile gari ambalo limekuwa ndani ya maji kwa siku 13 sasa. Na huenda mtazamaji, vile vifaa naona ni kama inaweza kuwa ni maputo ama balloon kwa lugha ya Kimombo. Kumbuka kwamba wanatumia pia balloon katika kulileta lile gari juu, kwa sababu itabidi walifunge kule ndani na kisha watumie balloon ili iweze ili gari lenyewe liweze kuletwa juu ya maji, na basi punde itakapofika juu, basi kuna kreni pale iko tayari ambayo itatumika kuweza kulitoa gari hilo ndani ya maji na kuweza kuwekelea juu ya kile chombo ambacho kimekaa pale. Naona ni chombo kenyewe kiko na mashine tofauti, naona kiko na pia mashine ambayo naamini kwamba ni generator. Kuna makontena mawili hapo na ni mashine, kontena hizo naamini kwamba zina mashine muhimu ambazo chombo hicho kinategemea katika shughuli hii ya uopoaji. Kumbuka kwamba ni chombo maalum sana na kazi yake ama chombo hicho kinatumikanga sana sana katika shughuli kama hii. Na kwa hakika kumbuka kwamba ni taasisi tofauti za serikali na zote zimekuwa hapa na kuna vifaa tofauti ambavyo vimeletwa hapa, na kumbuka sio serikali peke yake ambayo inaendelea na operesheni hii, sio kikosi cha jeshi ya wanamaji, basi pia kuna wapiga mbizi kutoka kampuni za kibinafsi na hata wa kujitegemea. Na hayo yote pia tunaamini kwamba itafanikishwa baada ya kuhusishwa kwa kampuni ya Subsea ambayo ina wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini. Kumbuka wote wamekuwa wakishughulika katika zoezi hili, na Subsea hususan tunaarifiwa kwamba kulikuwa na wapiga mbizi kutoka kampuni hiyo ambao walizama ndani ya maji leo mwendo wa asubuhi, na muda mfupi uliopita Jen, ni kwamba tumeona wawili hao wakitoka ndani ya maji na tunatumai kwamba wametoka na mazoezi kule ndani, na lao tu ama lengo lao kubwa ilikuwa tu ni kuweza kulifunga lile gari. Kumbuka kwamba mawimbi makali baharini inahitaji ustaarabu na hata wale wapiga mbizi ambao wana uzoefu au experience wa kuweza kustahimili changamoto kama hizo. Na kwa hakika kumbuka kwamba kabla ya hata kuweza kufikiria kuwaleta wapiga mbizi hao kutoka Afrika Kusini, basi natumai kwamba wale wasimamizi waliweza kutathmini hali ilivyokuwa na hata kuweza kuwakagua vilivyo na ya kuweza kuwafikia na kwamba waletwe, basi waliweza natumai waliweza kutathmini kwamba wataweza kazi hii, na kwa hakika mtazamaji, tutumai kwamba itafanikiwa ama watafanikiwa leo. Muda mfupi uliopita ama saa chache zilizopita tuliweza kusema naye msemaji wa serikali Cyrus Oguna akiweza tu kuwahutubia wanahabari kuhusu yote yanayotarajiwa leo, akisema kwamba ni muhimu wa Kenya wazidi kuwa na utulivu na wakuwe na matumaini, kwa sababu shughuli hii kukamilika, basi ni sote tunafaa kuwa na matumaini na kuweza pia kuwakumbuka wale wapiga mbizi, kwani pia wao wanajali maisha yao, kwa sababu sio tu kuweza kufika pale ndani na kuliopoa gari, lakini pia wao ni binadamu na kwamba wanajali maisha yao. Mtazamaji, kwa hakika kulingana na navyoangalia shughuli iliyopo ni kwamba pilikapilika za leo ni huenda zikazaa matunda, kwa sababu hali haikuwa hivi jana, kwa sababu hata idadi ya wale watu ambao unaona pale juu mtazamaji imeongezeka, na tuamini kwamba zile taasisi ambazo zimekuwa zikishughulika kuanzia juzi majuzi, wote wameafikiana kuendelea na shughuli hii leo. Na hiyo jana tu kulikuwa na madai kwamba kulikuwa na mtafaruku ama mzozo baina ya wale ambao walikuwa wanaendelea na shughuli hii, lakini tuamini kwamba wameshatatua shida hizo zote na kwa hakika wameungana tena ili kuweza kurejelea shughuli hii nzima. Na mtazamaji, unavyoona ni kwamba kuna boti tatu ndogo pale za kikosi cha wanajeshi wa maji, na katika boti hiyo kuna wapiga mbizi tofauti aina kutoka idara zote za serikali, lakini wote kumbuka kwamba wako chini ya Kanali Lawrence Gituma. Na kwa hakika mtazamaji, tutumai kwamba yote haya yataweza kukamilika leo. Kwa sasa naona kuna shughuli za feri pia zaendelea, lakini feri tatu kwa sasa Naona zimesimama katika eneo moja kule Likoni, na sijui iwapo kama wamesimamishwa ama zimesitishwa kwa sasa. Mtazamaji, kwa hakika hatujui, lakini kwa hakika tuweza kuthibitisha hilo. Na hivi sasa pia ya naelewa ya nimearifiwa kwamba ya meli imeweza ama feri zimeweza kusitishwa kwa sababu kuna meli ambayo inapita, mtazamaji, na kwa hakika meli kupita hapa pia inabidi shughuli iweze kusitishwa kwa muda, kwa sababu hatari pia pale ndani ya kuzama kwa mpiga mbizi huenda akaathirika, kwani meli inapopita basi itabidi iweze ama watu waweze kuwa makini. Na mtazamaji, kwa sasa tunaarifiwa kwamba tuondoke hapa tulikosimama. Wanahabari wanaondolewa hapa. Kwa nini sasa? Naamini kwamba operesheni iko karibu kung'oa nanga, na kuna sehemu ambayo tumeambiwa kwamba tutaweza kukita kambi, sehemu ambayo tumetengewa kama wanahabari, na kwa hakika naamini kwamba haya yote ni katika juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba pia usalama wetu umeweza kuzingatiwa na hata pia kuwapa nafasi wale maafisa ambao wanaendelea na shughuli hii waweze kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi yao. Na kumbuka kwamba pia tuliweza kusisitiziwa jana pia kama sisi waandishi kwamba swala hili ni swala ambalo linafuatwa sana, na tuweze pia kuwa makini tunapowapa picha ambazo zinazotokana hapa, kwa sababu ni lazima pia tuwe makini kwa picha hizo, kwani wakati lile gari linapovutwa pale juu basi huenda kukawa na changamoto yote, na basi kwa hakika lazima pia sisi tuwe makini kuhakikisha kwamba hali itakuwa shwari. Na mtazamaji, namuona pale msemaji wa serikali Cyrus Oguna, sijui kama anataka kuwahutubia wanahabari. Naam, kwa sababu naona wanahabari wenzangu wamekaa pale, na kwa hakika naona tumeelezewa kwamba kuna eneo ambalo tumetengewa na Jen. Kwa sasa naomba sisi tuanze kuondoka na mpiga picha wangu hapa Peter Wainaina, upesi tu tuweze kutafuta nafasi, kwani maafisa usalama ndio wako hapa wanasimamia shughuli hii na wanatuarifia kwamba pia kwa usalama wetu ni lazima tuwe makini na tuondoka tu polepole. Na mtazamaji, Jane, naomba tu uweze pia kuendelea ushikilie usukani, na punde tutakapopata nafasi ya kurejea na mengi, basi tuko tayari ili kuweza kuwaridhisha watazamaji wetu. Jane.